Sisi wote tukiwa hapa tuko mchanganyiko maalum, na nyinyi mnajua hapa Uasin Gishu na mnajua hapa Rift Valley, kila mtu yuko hapa, si ndio? Ukisikia yule mtu anaongea maneno ya ukabila kule kwingine, mwambie akae na ukabila yake. Sisi hatutaki kisirani tena, na hatutaki mtu atatuletea kisirani kusema sijui anatoka Luo, sijui anatoka Kisii, sijui anatoka wapi. Sisi wote ni kitu moja, sawa sawa. Hata hii soko wakati itaisha, watu wanaingia kwa hii soko ni 3600. 3600 tutaweka Mkenya, hatuwezi weka Mkalenjin, hatuwezi sema tunaweka Mkikuyu, tunaweka Mkenya. Kila mtu atapata nafasi ya kufanya kazi hapa, kwa sababu sisi hatutaki kitu inaitwa ukabila. Na niwaambie na msikie, ukabila ilitupatia hasara kubwa. Saa hii tungekuwa mbali sana. Ile maneno ya 2007 2008 ilikuwa ujinga ya high class, na ndio tunataka tuwaambie wale wanafikiria wanaweza penetrate kwa sababu ya ukabila, haitawezekana. So long as bado sisi tuko nchi hii, Kenya haitawahi pigana siku ingine kwa sababu ya ujinga. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Kwa sababu inafikanga ile siku, unajua hata nyinyi mnajifanya hapa nyinyi wamama sokoni. Tuambiane ukweli. Ikifika siku ya kura, mnaanza kufunga kitanda, mwingine anaenda Western. Ikifika siku ya kura, mwingine anafunga sofa set, anaenda Kisumu, anaenda Kisii. Hiyo maneno hatuhitaji tena. Kila mtu akate kura hapa nyumbani, atapigia kura hapa, atapata basari ya watoto wake hapa, atauza sokoni hapa, na atapata hospitali hapa, na kila kitu atapata hapa. Tumekubaliana? Tunakubaliana jameni? Hata hapa usikizeni, hata hapa Uasin Gishu kuna viongozi wako na ukabila. Hii kura tunaenda tusafirishe hawa wakora wote wa ukabila wakuje nyumbani. Tunakubaliana? Tunataka ukiwa MCA, kama hata umechaguliwa kama Koko Kipkenyo, ukuwe wewe ni leader ya Kenya. Ukiwa mjumbe, ukuwe wewe ni mjumbe wa Kenya. Ukiwa gavana kama gavana huyu, ukuwe gavana wa kila mtu, gavana wa Kenya. Hatutaki mtu akutuletea ukabila kusema ati yeye usipewe huyu vile ama ule asifanye nini ama ule asifanye kwa sababu ya ukabila. Hii ukabila imeleta upuzi mingi sana. Na mimi niwaulize nikiwa hapa Eldoret, kama William Ruto angechaguliwa na kabila yake angepita kura? Angepita kura? Si alichaguliwa na Kenya mzima? Kwa hivyo sisi tunataka tuunganishe Kenya yote iwe Kenya kitu moja. Tunakubaliana kabisa? Wangapi wanasema hawataki ukabila? Nataka tuone kama wanasema hawataki ukabila. Asanteni sana. Wacha sasa.